Urutubishaji wa yai kwa binadamu hutokea kwa mwanamke ambapo shahawa humwagwa na ndani ya mwanamke ndipo yai hurutubishwa. Shahawa ambazo zina mbegu huingia kwenye uke wakati wa kujamiana, na mamilioni ya mbegu haya huwa inamiminika na kuelekea katika kulitafuta yai, na ndipo naona kapitia uke tayari mbegu huogelea kuelekea kulitafuta lile yai, na kupitia sehemu ya kizazi mbegu hizi kupita na kufikia eneo la njia panda ambapo tayari kuelekea yai liliko, na ndipo tunaona kabisa yai nalo linakuwa eneo ambapo yai hurutubishwa. Hii ndilo eneo ambapo yai hurutubishwa. Tunaona kabisa mbegu zinaogelea kuelekea kulifikia hatua ya pili ya kupevuka kwa yai. Ndipo tunaona hufanya jitihada kwa mbegu hizi. Mbegu hupenya kwenye yai, japo ni moja hufanikiwa kuingia na zingine huzuiwa na ukuta baada ya mbegu moja kuingia kwenye yai. Haya ni maajabu ambayo yanadhihirika kabisa. Tunaona kabisa kuna ukuta ule mmoja ambao lazima yai liruhusu mbegu zipenye, lakini mbegu moja tu ndio inahitajika. Unaona kabisa mbegu moja inahangaika katika kupenya, na huu ndo ukuta wa mwisho. Huu mbegu hutoa kemikali chocheo inayosaidia kupenya ndani yake, na kisha penya tayari, hatimaye mbegu inapenya kwenye yai na kuta zinajichanganya tayari, inaelekea kuitafuta kiini cha yai la kike na kuingia ndani zaidi. Na wakati huo tunajua kabisa nje mbegu zingine ambazo zimesalia hukutana na kigingi au kizuizi. Mbegu ya kiume hupenya hadi kwenye kiini cha yai la kike, na hatimaye mbegu ya kiume hupenya hadi kwenye kiini ya yai la kike. Kisha ukuta huwa mgumu tayari, mbegu zingine ambazo zimechelewa kuingia huishia nje na hatimaye hufa. Kisha mbegu ambayo imeingia hutema kiini ambacho kuungana na kiini cha yai la kike kutengeneza mjusi ambayo tunaita kwa Kiingereza zygote. Hatimaye hapo ndo yai linaungana kiini cha kike na kiume kutengeneza mjusi.